الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما أمرنا بذلك عز وجل في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تبارك وتعالى: وعاشروهن بالمعروف. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Watukufu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo tumeipa jina ya anqidhu almar'ata almuslima, muokoeni mwanamke wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya hutuba yetu inamaanisha yanayotokea katika jamii yetu ya Kiislamu baada ya mwanamke wa Kiislamu kusahau majukumu yake aliyopangiwa na Allah tabaraka wa taala, lakini vile vile mwanamke huyo wa Kiislamu kutojua au kusahau heshima aliyopewa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Uislamu. Kabla ya Uislamu, mwanamke hakuwa ni kitu chochote chenye thamani katika jamii ya hao waliotangulia. Tukizungumzia katika asru Yunani, kipindi cha Wagiriki, tukizungumzia katika kipindi cha Al-Hunud Wahindi, kipindi cha Yunani, kipindi cha Rumani wa Rome na wengineo, Manaswara, wote hawa hawakumpa heshima stahiki mwanamke kama alivyopewa heshima stahiki mwanamke ndani ya Uislamu. Ukimwangalia Aflatun, filosofi alionani, yeye katika dawa yake kubwa kwa mwanamke, yeye ilikuwa analingania yad'u ila shuyu'i nisa, wa ilghai nidhami almar'a wal usra. Aflaton, mfalasofi huyu wa Kiyunani na Kigiriki, yeye katika dawa yake kubwa ilikuwa akilingania ukomunisti katika suala la wanawake. Maana yake hakuna mwanamke ambaye itakuwa ni wa mwanamme maalumu. Mwanamke awe ni chombo cha matumizi kwa kila mwanamume. Na vile vile alilingania katika kuondoa nidhamu na taratibu za familia, kwamba hakuna familia, familia ni ya kila mtu katika wanaoishi kipindi kile. Alilingania hivyo katika muda mwingi sana, wakati yeye ikiwa ni tegemeo katika zama zake na jamii yake hiyo. Lakini vile vile Mayahudi nao waliona hivyo hivyo kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, mwanamke ni chombo cha kuzaa. Hizo ndo kazi zake kubwa mwanamke katika jamii ya Kiyahudi. Manaswara nao waliona hivyo hivyo, Warumi nao waliona hivyo hivyo, bali walifikia mpaka wakasema inna nattakhidhu al-ahirati ladha wal khalilati riayatan lishahawatina al-yawmiyya wazawjati liyalida lana auladan, kwamba sisi twawachukulia wanawake kwamba wale malaya ni sehemu ya kustarehe, tunachukulia wanawake wale tunawaweka vimada kwamba waondoshe matamanio ya miili yetu, na tunawachukulia wale wake ambao tumewafanya ni wake zetu ili watuzalie tuwe na familia. Wao waliona mwanamke katika njia hizi. Malaya wale wanaojiuza ni wastarehe, wale wanawekwa vimada mwezi, miezi sita, miezi mingapi, wa kusafisha miili yao na matamanio. Na kama mtu amefikia kuoa mke, basi mke yule ni kwa lengo la kumzalia ili awe na yeye pia anaambiwa ana familia anailea. Lakini hakuwa mwanamke na heshima katika jamii hizo. Mwanamke hakuwa na thamani yoyote katika jamii hizo, bali hata ndani ya Waarabu kabla ya Uislamu mwanamke pia alikosa heshima sana. Angalia Allah tabaraka wa taala anavyotuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Kwa kuwa Waarabu na wao kabla ya Uislamu waliigiza katika vipindi vilivyopita na wale waliokuwa wakiwazunguka katika Warumi, Wayunani, Wahindi, Wafursi, ambao nao walikuwa mwanamke kwao si lolote si chochote, na wao kasumba hile pia waliibeba kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Allah tabaraka wa taala akawaelezea kwamba wao walifika mbali zaidi. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, pale mmojawapo anapopewa habari ya kupata mtoto wa kike kwa mkewe, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake ubadilika huwa mweusi kwa huzuni na hasira, kwamba yawaje mke wangu anajifungua mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike ni laana katika jamii, huyu mtoto wa kike ni aibu katika jamii. Yatawara min alqaum min su'i ma bushira bihi, mtu huyo anakuwa anajificha ficha na wenziwe kwa kuona ubaya yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemruzuku katika kupata mtoto wa kike.
Ayumsikuhu ala huni, mara zote ufikiria kwamba nibakie na mtoto wa kike huyu nikiwa na unyonge na udhalilifu katika jamii, jamii inaniona nyumba yangu imeingia kiroja. Au yadusuhu fi turab, au amfukie katika mchanga ili aepukane na aibu hii. Baba yule fikra zake zinamcheza wakati wote, afanye nini kutokana na mtoto yule wa kike? Allah tabaraka wa taala anasema ala saa ma yahkumun, ni mabaya mno ambayo wanayahukumu. Nani kakwambia mtoto wa kike ni laana? Nani kakwambia mtoto wa kike ni aibu? Nani kakwambia mtoto wa kike hafai kwenye jamii? Lakini haya yalichukuliwa katika jamii zilizopita za Kiyunani, Kifursi, Kinasara, Kiyahudi, Kihindi na mingineyo. Waarabu na wao wakajibandika nayo. Na kweli walikuwa miongoni mwao anopata mtoto wa kike upelekea mpaka kumfukia akiwa hai, kwa sababu eti aepukane na aibu katika jamii. Allah tabaraka wa taala anasema wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin kutilat. Kumbuka siku mtoto wa kike atakapoulizwa na Allah ni kwa dhambi gani ilisababisha uuawe ukiwa hai. Walikuwa wakiwafukia watoto wa kike wakiwa hai. Lakini Uislamu baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala akainua heshima ya mwanamke. Mwanamke kwenye hizo jamii tulizozitaja ilikuwa hana heshima, hata anapokuwa kwenye ada yake ya kila mwezi hawezi kutangamana na wanaume wala hawezi kulala na wanaume kwenye nyumba moja. Wayunani na Mayahudi walikuwa wakimjengea mwanamke aliyokuwa kwenye hedhi kibanda maalumu mbali na jamii yao, akakae huko siku zake 7 au 6. Akimaliza hedhi yake ndo atakuja huku kwa wanaume na watu wengine. Akija ndipo atakuwa na uwezo wa kupika, wa kula na watu na kulala na watu. Haya ndiyo maisha ya mwanamke kabla ya Uislamu. Mwanamke kwenye jamii hizo ilikuwa hana haki ya kurithi, yeye harithi, hata iwe baba yake au mama yake wamefariki kwa kuacha mali, lakini mali zote zile zilikuwa zikirithiwa na watoto wa kiume. Uislamu umekuja ukayaondoa hayo. Hiyo ni dhulma kubwa. Mwanamke kwenye jamii hizo ilikuwa akiolewa hapewi mahari yake. Uislamu ulipokuja ukampa mwanamke haki yake ya mahari. Uislamu umempa haki zake zote mwanamke. Kabla ya haki, Uislamu umewahusia wanaume kuishi na wanawake vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min adh-dhila wa inna a'waja ma fi dhila a'la. Peaneni nasaha wanaume, muishi na wanawake kwa kheri. Bali yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa mkewe, na mimi ni mbora wenu kuwashinda nyote kuishi vizuri na wake zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi. Kwa hiyo baada ya hayo Allah tabaraka wa taala akampa mwanamke haki zake. Haki ya kwanza baada ya muashara at-tayyiba al-hasana, Allah tabaraka wa taala akampa mwanamke haki yake ya mahari. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni vipawa na zawadi waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Allah akamtoa mwanamke baada ya kuwa achukuliwa tu msoba msoba, kama vile mtu amenunua tenga la nyanya hana thamani yoyote. Allah akamuinua daraja mwanamke akamfanya kwamba haolewi mpaka apewe mahari yake, na sheria ikatuwekea hivyo. Na hakuna ndoa kama hakuna mahari, bali mahari ni haki ya mwenye kuolewa mwanamke. Sheria ikaifanya mahari si haki ya baba wala ya mama, ikabakia kuwa ni haki ya mwanamke mwenye kuolewa. Sheria ikamtoa mwanamke, Uislamu ukamtoa mwanamke kutoka katika lindi la udhalilifu mpaka kufikia lindi la kwamba mwanamme amuhudumie anapomuoa mwanamke. Liyunfiki dhu sa'ati min sa'atihi, basi alishe familia yake yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo wake. Mwenye aliyokuwa nacho kikubwa, basi mkewe na familia yake yatakiwa ione neema zile pale nyumbani. Na yule ambaye hali yake ni duni, basi ajitahidi hivyo hivyo, lakini asimamie familia yake na mke wake pale nyumbani. Mwanamke hakuwa na thamani hiyo katika usuri zilizopita na ambazo tumezizungumza. Lakini mwanamke vile vile akapewa haki na sheria ya Kiislamu. Baada ya kuwa mwanamke yeye anamilikiwa wala hamiliki, kama amebahatika kuolewa mwanamke huyo kwa hizo njia za kimagumashi, basi mwanamke yule anakuwa ni mali ya yule mume aliyomuoa. Maana yake akiolewa anaondoka katika sila na mahusiano na familia yake, yeye anakuwa ni mali ya yule muoaji, kama vile muoaji yule anavyomiliki shati, anavyomiliki baiskeli, anavyomiliki ng'ombe. Katika mali zake pia anaingiza pia na mwanamke mmoja na miliki. Akifa yule mwenye kuoa, basi mali zake zitarithiwa, ikiwemo pamoja na mwanamke yule aliyomwacha. Lakini sheria ya Kiislamu ikamtoa huko mwanamke. Allah tabaraka wa taala anasema, lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun, kwamba wanaume wana haki kumiliki vile vilivyoachwa na wazazi wao na watu wao wa karibu, kama ambavyo mwanamke naye ana haki hivyo hivyo kumiliki. Badala ya kuwa hamilikiwa hamiliki, sheria ikampa heshima mwanamke, ikawa na yeye ana haki ya kumiliki kama mwanamme. Ndugu zangu katika imani, jambo jingine katika haki aliyopewa mwanamke na Uislamu ambayo haki hiyo hakuwa nayo ni haki ya kutoa rai katika mambo. Mwanamke kabla ya Uislamu ilikuwa hata awe na rai gani hawezi kuonyesha rai yake na ikafanywa kazi. Lakini Uislamu umemthamini mwanamke, na yeye pia aweza akatoa rai kwenye jamii na ikafanya kazi. Katika kubwa ambalo tunalipigia mfano ni Ummul Mu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika vita au alipokuwa katika sehemu ya Hudaibia, akikusudia kuingia Maka kwenda kufanya umra, umratul qadha, Makafiri walimzuia pale Hudaibia asiingie, kwamba wazee wametutuma tukuzuie Muhammadi usiingie Maka kwa sababu huna sifa wewe ya kuingia Maka. Wakafunga mikataba pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataka sahaba wake wachinje na wanyoe vichwa na warudi Madina. Lakini kutokana na sharti zilizomo kwenye mkataba, maswahaba wengi walikasirika kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam toa wanyonge kwa hawa makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi hamjui, tekelezeni haya niliyowaambieni, alafu turudi Madina. Baadhi ya maswahaba wakafanya kama mgomo baridi, ikawa hakuna anonyoa wala hakuna ambaye anachinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika kibanda cha mkewe Ummu Salama, akamueleza mambo yaliyokuwa nje kuhusu sahaba wake. Mama yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, usipate shida na sahaba wako, wewe toka, tafuta mnyama wako chinja, tafuta kinyozi ya kunyowe. Ukishafanya hivyo, mimi nina yakini kwamba na wao watafuatiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lile akalikubali, akatoka akachinja mnyama wake, akatafuta kinyozi pale ninyoe, akanyolewa. Alivyofanya hayo tu, kila mmoja katika sahaba wake nao wakaitana na kuchinja na kunyoana kama ambavyo mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya na heshima hii mwanamke amepewa ndani ya Uislamu pekee. Hapo kabla ya Uislamu hakuwa na haki kama hii. Lakini ukiangalia jengine katika heshima aliyopewa na haki aliyopewa mwanamke, haki ambayo aliikosa kabla ya Uislamu, ni haki ya albirri wal ihsan, ni kufanyiwa wema yeye na ihsan. Allah tabaraka wa taala anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Allah amehukumu, Allah ameamrisha kwamba asiabudiwe yoyote katika ulimwengu huu isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe ihsani, akiwemo mwanamke. Lakini ihsani kabla ya yote hayo ilikuwa ni kwa baba tu, mwanamke ilikuwa hana thamani yoyote katika jamii inayomzunguka. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tumeichagua hii khutba au hii maudhu, anqidhul mar'ata almuslima, muokoeni mwanamke wa Kiislamu? Leo jamii zetu zimerudi katika yale yale ambayo walikuwa nayo wale waliopita kabla ya Uislamu. Familia zetu zimeparaganyika, jamii zetu zimeangukia pua katika malezi, kwa sababu wanawake hawajui heshima yao waliopewa na Allah tabaraka wa taala, na wala hawajui kutwezwa kwao kabla ya Allah tabaraka wa taala kuwapa heshima yao. Leo wanawake wa Kiislamu fahari yao kubwa ni kuishi kama wanawake wasokuwa wa Kiislamu. Yaani anaona fahari binti wa Kiislamu yeye kufananishwa na Jennifer Lopez. Anaona fahari mwanamke wa Kiislamu kufananishwa na mwanamke wa Kiyunani. Mwanamke wa Kiislamu ni fahari kubwa kwake yeye Kuishi kama anavyoishi Angelina Mnaswara kule alikotolewa na Allah tabaraka wa taala, alikovunjiwa heshima zake, ndiko kule kule anakorudi pole pole, bila ya wewe mwenyewe kujua na bila ya jamii inomzunguka kujua. Ndugu zangu katika imani, kuna madhara makubwa kuwaachia wanawake kuishi kama wasivyokuwa Waislamu. Leo magharibi, nchi za magharibi zinatafuta tatizo katika jamii yao. Kwa nini maadili yamepomoka katika jamii zao? Kwa nini kujinyonga kwenye jamii zao kumeongezeka? Kwa nini ushoga kwenye jamii zao umeongezeka? Lakini wamegundua kwamba ni pale walipokuwa na dawa ya tahriru almar'a. Wenyewe walikuwa na dawa yao hiyo ya kumkomboa mwanamke kwa dhana zao potovu. Wao wanaona mwanamke ambaye atatabik mafundisho ya Uislamu, atakubaliana mwanamke na haki na heshima aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa mtazamo wao wanaona kwamba mwanamke huyo yumo ndani ya kifungo, yumo ndani ya udhalilifu, na wao wanakwenda huku na kule eti kumkomboa mwanamke katika udhalilifu huo. Leo hata mume na mke wa Ulaya wanapoingia kwenye mgahawa, wanapokula na kumaliza, mke enda alipa bili yake na mume enda alipa bili yake. Mpaka leo jamii ya Ulaya, mzazi anapofikia age fulani anaondolewa tena katika familia, anapelekwa kwenye daru shuyukh, nyumba za kulea wazee. Leo katika jamii ya Ulaya dawa kubwa iliyopo ni kuzikubali ndoa za jinsia moja. Leo katika dawa za nchi za Ulaya ni haki ya kila mwanamke kufanya chochote, hata akipambua nguo zake hadharani ni haki yake. Leo katika dawa za nchi za Ulaya ni mtoto kupata haki ya kuwashtaki wazazi wake. Leo katika, yani hadithi wala haraj. Lakini haya yote yamekuja baada ya kumwachia mwanamke kutokuwa na majukumu yake ya kisheria na heshima zake za kisheria alizopewa na Uislamu. Na haya yote sasa yameletwa huku. Na sisi maskini we, kwa ujinga wetu tumeyapokea, na baadhi ya familia ndio imeona ni maisha bora. Mke atoka nyumbani aenda anakojua yeye. Kikubwa alichoheshimu pale nyumbani ni kutuma message kwa mumewe, mimi natoka baba fulani. Mume ajui kenda wapi, atarudi saa ngapi. Na kama mume atakuwa ni mfuatiliaji, basi ndoa hiyo haidumu. Tahriru almar'a, kumkomboa mwanamke kwenye makucha ya wanaume, wenyewe wasema hivi. Leo watoto wa kike wana haki kwa mzazi kufanya unachotaka, hata akija na boyfriend wake pale nyumbani ni haki yake. Sasa utambanabana mtoto mpaka lini? Wenzio wamechangamka, wamama hao. Baba, huyu ni rafiki yangu, tumesoma pamoja. Ah, karibu baba, karibu baba.
Ndiyo familia zilizofika huko baada ya mwanamke kuachiwa tu. Ndugu zangu katika imani, nitawaeleza jambo kubwa jingine ambalo liko kwenye jamii yetu. Baada ya jamii kumwachia mwanamke asitabiki sheria na heshima aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Moja ya heshima aliyopewa ni mwanamke kubakia nyumbani na kuvaa mavazi ya stara anapotoka. Leo wanawake wote wako nyumbani, ukimuuliza kwambia babu usini efye efye, hii ni 50-50 hii, maana yake 50 kwa 50. Wewe ukitoka warudi saa 2 za usiku na yeye atoke arudi saa 2 za usiku. Baya zaidi atoka, lakini mavazi aliyoyavaa ni mtihani. Sehemu ambazo zilikuwa zionekane na mume wake ndani ndiyo sehemu ambazo zinaonekana na kila mwanamume. Madhara yake mwayajua hayo. Allah tabaraka wa taala aliposema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, alipowaambia wanawake watulizane kwenye majumba wasijitokee tokee. Vile vile akasema tena Allah kumwambia Mtume, kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, waambie wake zako, mabinti zako na wanawake wa Kiislamu wajigubike gubigubi mavazi yao wanapotoka katika majumba yao. Wake zetu, mabinti zetu hawatulizani kwenye majumba, bali wakitoka kwa dharura labda wanatoka, lakini wakiwa hawana sitara ya kisheria. Leo tuna janga kubwa la vijana kukosa nguvu za kiume. Mwaniangalia, ndio hivyo. Majua madhara yake yanatokana na nini? Na leo kama utakuwa tapeli wa kuandaa dawa za nguvu za kiume, at least msaidie mtu siku mbili tatu tu, basi uweze ukawa tajiri mara moja. Maana vikongwe vitakuja kwako wewe, barobaro watakuja kwako wewe, wenye wake zao watakuja kwako wewe, lakini maskini hawalijui tatizo. Yaani waumwa na kidole watibu kichwa, hawajui tatizo. Mtakula mizizi sana na tatizo litakuwa pale pale. Tatizo kubwa ni pale wanawake walipoacha sitara, wakawa miili yao wanaianika hadharani. Wale watu wa miaka 60 huko kurudi nyuma au 70 kurudi nyuma, jitu lilikuwa lafika mpaka miaka 25 mpaka aoa hajaona paja la mwanamke. Ile siku aambiwa leo wewe ndo bwana harusi, kaa hapo upige goti. Ndio siku hiyo afikiria, sijui likoje ile paja la mwanamke, sijui likoje, alifikiria. Na akishafungishwa ndoa akiambiwa haya sasa huyu ni mkeo, bismillahi majereha wa murisaha, subhanallah. Kwanza hizo shida zake atajimalizia mara mbili au mara tatu mwenyewe kwenye mapaja yake kabla hajafika huko Ikulu, kwa sababu hajaona hivyo vituko. Vituko hivyo hajaviona, na wala kipindi hicho hakukuwa na mashtaka ya kwamba yule bwana harusi ana wiki ya tatu leo bado mke hamuwezi. Hayakuwepo hayo. Leo waja msikitini umeona paja la mwanamke uko njiani. Ukiwa ofisini huyo sekretari wako ni mwanamke kavaa nusu uchi. Ukienda sokoni utamwona mwanamke yuko uchi. Ukipanda daladala mwanamke yuko uchi.
Ukiingia kwenye mgahawa mwanamke yuko uchi. Haya, huyo mke wako utamtamani nini wakati ushaviona? Huyo mke unaambiwa ulale naye utamwezaje wakati nafsi imefunga ganzi? Kuna cha ajabu kipi? Matiti wayaona njiani, mapaja wayaona ofisini, na vinginevyo pia waviona njiani. Haya, huyo mke utamweza vipi? Haya ni madhara ya wanawake kubakia bila mwongozo wa Kiislamu. Wenzetu wameshafika huko. Nyinyi msione nchi za Ulaya zinang'ang'ania ndoa za jinsia moja kwa sababu hakuna wanaume kwenye jamii yao. Mijitu yote imekuwa ni hudbatu thaubi, kama unavyoona ncha ya kanga ile ilivyolegea, ndio midume yao. Sasa watafuta njia ya kujiliwaza, ndiyo hayo sasa, mwanamume aoe mwanamume mwenziwe, mwanamke naye aoe mwanamke mwenziwe, tara kutakuwa na afueni fulani. Lakini hayo yameanza wapi? Yameanza mbali, kuwaacha wanawake kwenda kama walivyokuwa wanyama. Kuna athiri sana. Jamii ya kimashoga itakuwa nyingi kama tutaacha haya, hatutoyasema, wanawake warudi katika heshima waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, maadui wote wanalenga wa sehemu mbili katika jamii, wanalenga kwa wanawake na wanalenga kwa vijana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Anqidhu almar'ata almuslima, lazima tuwarejeshe wanawake kwenye heshima yao waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Hao kina Muadhi bin Jabal, hao kina Abu Bakar ni Siddiq, hao kina Khalid bin Walid. Kazi kubwa hizi zimefanywa na wanawake baada ya kujua majukumu yao. Leo itakuwa ni nadra kupata mashujaa kama hao, kwa sababu mama haridhiki kuwa yeye ni mama pale nyumbani, bali na yeye ataka akapigane vibega na wanaume huko nje, hata kama yupo ambaye anamposha pale nyumbani. Mama haridhiki kuwa ni mke wa fulani, hata kama ungo yake jirani yake pia hayajue yako vipi. Lazima jamii zetu zitakuwa mbaya. Katika athari za wanawake kuacha heshima waliopewa na Allah, mmojawapo ni mmomonyoko wa malezi. Watoto wengi wamekosa malezi kwa sababu ya kukosa msimamizi pale nyumbani. Na watu wa Ulaya hili nalo pia wameliona. Hili nalo pia wameliona kwamba walipokuja na dawa ya tahrirul mar'a, imekuwa watoto sasa wanalelewa katika vituo vya kulea watoto. Tarbia anopewa, malezi anopewa haiendani na mzazi wala haiendani na jamii ya sehemu ile. Na sisi nayo tumeiga kwa kuwa wamama nao wako mbio mbio. Leo tuna daycare, Tuwapeleka watoto wetu kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Mtoto wangu alelewa pale. Mtoto ukiuliza na mwaka mmoja na nusu ana miaka miwili. Yaani mtoto anakosa hata ile rahma ya mzazi wake. Kwa mwaka mtoto yule itakuwa amepoteza huruma kwa mzazi wake asilimia kubwa sana. Watoto wengi wanapofikia baleghe wanakuwa ni watoto ambao wanafadhilisha kujitegemea kuliko kusikiza wazazi, kwa sababu hakupata mwongozo wa wazazi wala hakupata maelekezo ya mzazi, haswa mama. Mtoto kalelewa daycare ile mpaka nasari imekwisha, amechukuliwa hapo standard 1, amepelekwa boarding mbali huko na wazazi wake, ameenda mpaka amemaliza la saba, anatolewa tena anaenda sekondari, pelekwa boarding, form 5 6 boarding, chuo boarding. Mtoto tayari ana miaka 24 23, hana huruma hata chembe ya kumsikitikia mzazi wake, hana, kwa sababu hajui malezi ya mzazi wake. Yeye anachojua ni kutegemea nafsi yake katika kusonga mbele. Ndio pale mtoto utamwambia, wewe bwana, baba bwana, mambo ya zamani hayo bwana. Wewe baba una nini? Wewe bwana usivae jicheni, wewe mtoto wa kiume. Baba hayo yamepitwa na hana malezi ya mzazi, na vile vile akosa huruma na heshima ya mzazi kwa sababu hukumlea. Hii migongo ya kina mama hii ambayo inabeba watoto inajenga hisia kubwa kwa mtoto na mama yake. Mtoto kalia kabebwa mgongoni, yaani nyamaza mwanangu, amkucha kucha, ambembeleza. Inajenga hisia kubwa kwa mtoto. Kati ya moyo wa mama na moyo wa mtoto kuna alaka kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala anijenga hivi. Kifua cha baba kumkumbatia mwanawe aliye akawa anambeba kwenye kifua chake, kuna alaka kubwa kati ya moyo wa baba na moyo wa mtoto unajengeka mapenzi. Lakini mtoto ana mwaka mmoja na nusu tu, enda mtupa huko. Hivi wataka nini wewe? Watakaje mwanao hayo? Huyo mtoto unamwandalia hivyo, mtoto huyo hana madrasa, hana halifatateni, wala hana kutiba, wala hana sijui tabatiada. Yeye ni malezi tu ya kisekula. Alafu wataka mtoto aje kuwe ni bar kwako wewe, wataka mtoto awe mwema kwako wewe mzazi, wakati wewe baba hukusimamia mama kuwa mlezi pale nyumbani ili mshirikiane kumlea mtoto wenu. Huwezi kupata heshima kwa mwanao kwa hali hiyo, hata umsomeshe kwa gharama kubwa, hata mtoto umsomeshe kwa gharama kubwa kiasi gani, kama amekosa malezi ya mama pale nyumbani kwa kipindi kirefu na malezi yako wewe kusaidia, mtoto huyo hatowasikiliza wala kuwaheshimu. Anqidhu almar'ata almuslima, muokoeni mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu jamii ya Kiislamu ndiyo itakuwa ni jamii yenye heshima, ndiyo itakuwa ni jamii yenye kuzalisha watu, ndiyo jamii itakuwa na mwelekeo mzuri. Bila hivyo tutakuwa tumecheza. Wake wetu ndo hawa, ukitoka na yeye katoka. Aletwa mtu kutoka Iringa, aletwa msichana kutoka Mbeya. Si vibaya kualika kuajiri mtu kutoka Mbeya au Iringa, si vibaya, lakini ubaya ni pale kwamba humjui atoka kwenye mazingira gani huyo mlezi wa watoto wako pale nyumbani. Hilo ndo baya. Malezi yake kule aliolelewa yeye machafu ndiyo yale yale atakayoyalea watoto wako pale nyumbani.
Ankidhu almar'ata almuslima, lazima wamama warudi kwenye haki zao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma irda an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jamii sahabati wa tabi'in wa tabi lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.